Shule zageuzwa kuwa gesti bubu. Geoffrey, ni uchunguzi wa baini hali hiyo inayotokana na kutotekelezwa kwa mwongozo wa malezi na ulinzi wa mtoto shuleni. Watendaji wa wilaya waahidi kuchunguza, yani watendaji wa wilaya wameahidi kuchunguza hii ishu. Sasa idadi ya shule zilizofanyiwa uchunguzi katika wilaya mkoa wa Dar es Salaam ni shule 9 ambazo watu ndio wanahisi kwamba kuna gesti bubu ambazo zinaendelea.
Ehe, kuna gesti bubu. Cha kwanza la kuwa shule haina uzio.
Sasa hapa hii shule mwaka tunaijua hii ya Mwananchi au ngoja mimi niendelee hapa.
Si isome hapo, kwani hawaja mention?
Sasa ngoja ninukuu maneno ya mwalimu.
Funua ndani kwenye gazeti. Funua ukurasa wa ndani.
Mwalimu anasema hivi: Mungu anawalinda watoto Mungu anawalinda watoto.
Piga jicho, kijicho pembe.
Vitendo vibaya vinafanyika na hatujui dhamira ya wanaowafanyia. Kuna wakati watoto huokota kondom zilizotumika katika maeneo ya shule wakifikiri ni puto,
Wataka kupuliza. Uff.
kumbe ngoma zishatumika. Na hapa katika habari picha namwona mwananchi akikatiza katikati ya shule ya sekondari ya iliyopo Kinyerezi wilaya ya Ilala. Shule kadhaa katika jiji la Dar es Salaam hazina uzio, hali inayotoa mwanya madarasa kutumika kama maeneo ya starehe.
Ya Kinyerezi nishaijua hiyo. Nishaijua hiyo. Ah, nishaijua hiyo. Na mimi tupite.
Kwa hiyo concept hapa nimeelewa.
Hata picha tutapita leo.
Hii shule shaijua.
Ashaijua hiyo.
Hata mimi nimeangalia, lakini mbona mimi naijua mimi haiko Ilala.
Ashaijua hiyo. Nini? Mimi nishaijua hiyo.
Mimi naijua mimi. Hiyo haiko Ilala, naijua mimi, naijua haiko Ilala, iko maeneo ya huku Goba Goba huku kwenu kwenu huku.
Goba kwenu kwenu wapi wewe?
Huku huku juu juu. Sasa basi sawa. Kwa hapa Geoffrey tumeona kumbe hizi gesi bubu mashuleni ni pale ambapo shule hazina uzio.
Lakini jiulize kwa nini wewe mwananchi?
Hazina walinzi. Shule hizi hazina walinzi.
Shule yeyote. Shule yeyote lazima iwe na walinzi.
Sasa watu wanaingiaje?
Kwa sababu pale kuna mali.
Sasa watu wanaingiaje kufanya uharamia huko?
Ndio maana nimekwambia hivi, inawezekana mlinzi anapewa chochote kitu. Kwa sababu inakuwaje? Inakuwa yani, ngoja nikwambie kitu kimoja, kitu cha kawaida tu. Inakuwaje unakuta zana za kazi ambazo zimetumika kwenye majengo ya shule? Maanake wanafunzi wanatumia. Inakuingia wanafunzi, kama wanafunzi wanatumia muda gani na wakati gani?
Sasa habari ipo.
Shule ni sehemu ya kupata elimu, lakini sio sehemu ya kufanya mambo ya kiovu.
Habari ipo ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Shule zageuzwa kwa gesti bubu, watoto wakutana na mipira huko wapuliza, wajua ni maputo, kumbe ni zana zimeshatumika.
Kinyerezi ni hapo tu.
Tutakwenda kama shule ushaisoma.
Mwenyekiti wa mtaa mbalimbali, mwenyekiti wa mtaa mbalimbali, bwana, hii kwenye mtaa wako hii iko vipi?
Basi sawa, limeisha hilo. Haya, kuna habari nyingine, saa 144 za Samia Ruvuma zenye fursa na maagizo. Hii inatokea Ruvuma, ni Septemba ya tarehe 23 ya mwaka 2024. Rais Samia Suluhu Hassan alikanyaga ardhi ya Ruvuma, alizunguka wilaya zote kukagua na kuzindua miradi ya maendeleo na kutoa maagizo mengi zaidi. Ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Saa 144 za Rais Samia Suluhu Hassan Ruvuma, mmepata faraja kubwa, mmepata neema kubwa sana mara baada ya ujio wa rais. Sasa kuna habari nyingine, wachezaji wa bao walivyoasisi jina la Mwanza. Unaofahamu mchezo wa bao wewe?
Nafahamu vizuri na naujua sana, naupiga mwingi sana.
Mimi kwa kweli naupenda, lakini kucheza ndo sijui. Yaani naupenda sana ule mchezo.
Wewe bwana, hujui kucheza bao.
Kwa mujibu wa chifu wa mkoa wa Mwanza Aaron Mikomangwa, jina la Mwanza linatokana na neno la kabila la Kisukuma. Sasa ukitaka kujua mengi zaidi ukurasa wa 18 wa gazeti Mwananchi, mchezo wa bao huu. Lakini kuna habari nyingine, kilio uhaba wa maji kiko pale pale, mgao kila kona. Jamani, mimi mwenyewe kwangu Geoffrey, toka Ijumaa sina maji. Jumamosi mimi sina maji, jana yametoka kidogo sana asubuhi, naenda narudi yamekatika.
Yaani
Siku tatu sina maji.
unapozungumza changamoto ya maji tena natamani tukamtafute pia maeneo ya Goba kule, wanaenda huu mwezi wa pili sasa hakuna maji.
Mimi kwa kweli leo siku ya tatu.
Lakini Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Maji Awesu Awesu, sijajua hili kama nalifahamu kwamba kuna sehemu wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakosa maji, wamama wanateseka sana.
Na sijui tatizo ni nini mimi sana.
Sana. Sasa na yani I say, kuna changamoto kubwa sana. Sasa hapa nikiangalia katika habari picha naona wakazi wa Tabata eneo la Ubaya Ubaya jijini Dar es Salaam wakwenda kutafuta maji baada ya kukosekana kwa wiki ya pili hii. Tabata wiki ya pili hii hakuna maji, hali ni tete.
Maji hakuna.
Habari ipo ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Sasa Geoffrey, nimalize na habari ya mwisho. RC Serukamba ajifungia vibanda vya wasiolipa kodi. Avifungia vibanda wasiolipa kodi. Uko mpaka hapo?
Vibanda vya namna gani hivyo sasa? Maana unapozungumza vibanda unazungumza vitu vingi sana.
Huyu ni mkuu wa mkoa wa Iringa, Peter, huyu Mheshimiwa Peter Serukamba, tunamfahamu vizuri, ameagiza kufungwa kwa baadhi ya vibanda katika soko kuu la Mafinga lililopo katika halmashauri ya mji wa Mafinga baada ya wafanyabiashara kushindwa kulipa kodi. Bora vifungwe. Habari kamili kwa ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi.
Wanasahau kitu kimoja sana kwamba kodi ndio kila kitu. Yaani wewe mfanyabiashara leo ukiweza kulipa kodi, kodi yako ndio inakwenda kufanya maendeleo ya kile ambacho unaona kuna dawa hospitali, watoto wanaenda shuleni na vitu kama hivyo.
Sahihi.
Mimi na gazeti la Nipashe hapa, Nipashe habari kubwa ambayo imeandikwa hatma ya washtakiwa kesi ya binti wa Yombo leo Wajuba.
Yombo Dovya.
Wajuba wale.
Wakina nani? Nyundo.
Wakina Nyundo leo ndo hatima yao leo.
Leo.
Leo inafahamika mbivu na mbichi pale Dodoma.
Bora kwa sababu sisi kama mimi kama mwanamke.
Mbona umesema bora? Wewe kama mwanamke umefanywa nini?
Naendelea sasa. Mbona unanidakia?
Sawa sawa.
Mimi
Au umesema mimi kama mwanamke.
kama mwanamke najizungumzia kwanza mimi.
Unaogopa Nyundo?
Hapana, sio namuogopa Nyundo.
Ndio.
Nimeumia sana kitendo alichofanyiwa mwanamke mwenzangu. Na mimi niko mstari wa mbele siku ya leo. Ningekuwa nina uwezo ningeenda hata Dodoma kusikiliza hiyo kesi.
Hii pia ina funzo.
Natamani yani hukumu tu itoke.
Hii pia ina funzo.
Kwa nini?
Sasa ndio vijana leo ndio hatima leo.
Alafu ni vijana taifa la leo wanaenda sijui sijajua.
Nguvu kazi.
Labda wataonekana hawana hatia.
Nguvu kazi.
Labda tusubiri tuone.
Nguvu kazi. Wataonekana labda.
Lakini sitamani iwe hivyo. Sitamani iwe.
Sasa sheria.
Hapana.
Kwani hao wao leo walisikilizwa?
We clip uliona ile?
Mashahidi wakaenda. Mimi sijaona.
Ndugu yangu Flavia aliona. Tuendelee.
Wewe umeona?
Mimi nimeshuhudia, nimetazama na nimeona na nililia sana, niliumia sana.
Kuna kushuhudia na kuona. Kuna kushuhudia na kuona.
Niliumia sana.
Taarifa nyingine kwenye Nipashe, fursa tena uwekezaji kila kona Dodoma. Watu mnaalikwa Dodoma. Fursa kede kede.
Dodoma ya Watanzania.
Mzee wetu, mzee nani huyu? Na mzee nani huyu?
Ngekuwa uzele bado mambo yake hayo.
Kimkumbuka. Si ndo alimba ile nyimbo.
Dodoma we.
Huyu mzee ambao kwani alimpatia ndinga.
Chidimule.
Yes, Chidimule.
Haya.
Madhira wapatayo wanafunzi wa kike wanaoishi ghetto.
Hivi kuna wanafunzi wa kike wanakaa ghetto, ni wa chuo, wa shule au wa nini?
Wachuo ndio wale wako wapi? Si ghetto?
Hapana. Kutoka Arusha.
Unajua maana ghetto? Ngoja kwanza.
Kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam nimekaa hostel.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sikuwahi mimi kupanga chumba.
Ngoja kwanza. Unajua maana ghetto?
Ghetto si chumba, si mtu unapanga chumba?
Ndio, wewe ulipopokea mjini Dar es Salaam ndani ya maandishi matatu.
Nilikaa hostel. Nilikaa hostel.
Hostel.
Yeah, mimi nilikaa hostel.
Nitakwambia baadaye hostel ikoje na ghetto ikoje. Ghetto.
Hapana ise. We.
Kwa hiyo wanafunzi wa kike wanaoishi ghetto kuna madhara makubwa. Nipashe imeandika.
Na ghetto nasikia wanakaga watu zaidi ya 5.
Kwanza tafsiri ya ghetto najua. Yaani ghetto lina unyama mwingi.
Hata ukiacha simu yako ukikuta hamna kitu cha kawaida.
Sasa si ghetto? Yaani ghetto anaotoka na kuingia huwezi kumjua.
We, mimi nilikaa
Yaani ghetto unaweza kufungua mlango ukakutana na suruali, kaptula, mara hapa mtu kaeka sahani.
lakini wanaume ndio wanapenda kukaa ghetto. Watoto wanaume vijana wa kiume.
Maniga, yani maniga wanapenda sana kukaa ghetto. Maniga. Ni gazeti la Nipashe hilo mtazamaji, ambalo taarifa hizo kubwa kubwa zaidi, taarifa kubwa kama unavyotazama hapo ni hatima ya washtakiwa kesi ya binti wa Yombo. Hivi yule binti kwa imeshakuwa hii hivi hivi inabeba kwamba binti wa Yombo. Jina lake limekosekana.
Kutokana na usalama zaidi, nilikuwa nafuatilia issue, hawezi kutaja pia jina lake.
Sawa sawa. Lakini gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mtazamaji, ziko taarifa kede kede ambazo zimeandika hapa kwenye gazeti hilo, lakini kubwa zaidi, kuhifadhi mbegu za uzazi shilingi milioni 1.
Mbegu za uzazi zinahifadhiwa wapi?
Mbegu za uzazi kuhifadhi shilingi milioni 1.
Unazitoa unapeleka wapi?
Mbegu za uzazi? Si Muhimbili.
Ah, mambo ya kupandikiza au nini?
Sasa Muhimbili imeita, njoeni muhifadhi mbegu za uzazi.
Sijaelewa ni mambo ya upandikizaji au ni nini?
Sisi ndio manake.
Tupe kidogo, tupe kidogo.
Hii inasema waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora George Simba Chawene akimkabidhi hapa sioni vizuri. Hapa sijaona vizuri hapa. Lakini kikubwa zaidi wale wanaotaka watoto ambao kwenye ule mpango ulishazinduliwa tayari. Sasa kwa hiyo sasa kama wewe unahitaji kupandikiza mbegu shilingi milioni 1. Nilikwambia ulifuatilie mpaka leo hii tunakupa homework nyingi sasa.
Kama hebu ngoja nitafuatilia hizo sababu kuna mahali nimeona gharama ni hebu ngoja nitafuatilia.
Sasa taarifa nyingine, Shirigati atoa ushauri falsafa ya 4R. Unaifahamu vizuri hiyo. Ukurasa wa 3 Habari Leo. Lakini taarifa nyingine ni serikali yapewa mbinu kulinda shilingi. Habari hiyo ni ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Lakini muungano wazidi kuimarika, ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye ukurasa za juu pale, hukumu ya kesi ya binti wa Yombo leo. Habari hiyo ni ukurasa wa 5. Lakini taarifa nyingine ukurasa wa 2 ni lori la ua wafanyabiashara wawili Morogoro. Lakini Samia kuzindua kitabu cha Sokoine leo hii. Kitabu cha Sokoine.
Mimi Nimefurahi sana baada ya kusikia taarifa za rais wetu Dr.
kufahamu vitu vingi sana.
Samia Suluhu Hassan.
Kwa sababu umemsoma sana Sokoine.
Tunazidi watoto.